Hey, niaje watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua imekuwa siku mingi manze, hakuna kitu na update, hakuna kitu naongea. Manze nimekuwa busy, stories zimekuwa mingi na nashukuru Mwenyezi Mungu manze tumerudi tena. Na tunasema manze siku zote naamini Mungu yuko. Na naamini Charity atapata justice yake. So guys, unajua tulienda kuna huyu kijana anaitwa Clinton. Alipiga simu, kwanza alipiga mimi simu nikamwambia Brighton amenipigia, na Brighton akakuwa akadjust, alikuwa na safari, alikuwa anataka kutoka, na nikamwambia manze amenipigia simu na siwezi enda huko peke yangu juu ya daktari hakuwa around. Na guys, huyu boys anajifanya kichwa ngumu, lakini mimi nasema tu mwisho wa siku, yani ile kitu anatafuta ataipata. Unajua like siku mingi nasema si binadamu na tunakosea. So si ati una like wanasema una learn by mistake, lakini si ati unafanya kitu juu like unadhulumu mtu tu juu ya maybe ana uwezo. Nasema ile kitu yenye iko like mwisho wa siku Charity lazima atapata justice yake na kila kitu atarejeshewa. Kila kitu lazima itarudishwe kwa jina yake, kama ni do. Unajua sasa hii like tumefocus sana na mtu hii. But huyu boy alitupeleka mahali akatuambia sijui amemzika huyu mtoto hapo hivyo sijui nini. Akatuambia story mingi like yani anaongea stories zenye hazieleweki. So like tuko zile za wamezika mtoto, wamechimbua hiyo kitu, like kitu yenye iko chini ni kama sijui ni mawe, sijui ni nini. Yaani hakuna kitu inapatikana hapo chini. Guys, ile kitu yenye iko ni Charity lazima atapata justice yake. Sasa hivi tumefocus sana na mtoto. Na unajua hata sasa hakuna mtu anaongelea story ya pesa, lakini naye lazima atarudisha kila kitu. Sasa anajifanya oh, oh, oh. Akatupeleka hivyo akatoka mbio, akatuacha huko. Sijui kama hiyo video by the way mmeiona hapa kwa BrightonTheePL. So guys, yani stories zimekuwa mingi, mambo imekuwa ni mingi, like hata tunashangaa nini tunafanya. Unaona? Na daktari hiyo time naye alipata safari, hakuwa amerudi. Yani unajua ni kuja hapa sometime hata nakosa kitu ya kuongea. Juu like huyu kijana anatupotezea time. Daktari mwenyewe pia ako busy. Charity ndio huyu naye anamhurumia. Daktari akitaka kufanya kitu Charity anamwambia usifanye, huyu mtu atarudisha. So daktari anatulia. Si like sometimes kuna watu wanauliza mbona daktari hasaidii. Sasa Charity akishasema, unajua daktari hawezi jiamulia. Akishasema like mimi nataka kusaidia upate kitu yako, na mimi nikifanya kitu mbaya usikuje ukanilaumu baadaye. Charity ndio yeye anarudi chini anamwambia daktari, huyu mtu akishasema hivi atafanya. Ndio tumezunguka, tulizungushwa sijui ni wapi kwa mashamba huko, tukawapata akiwa na odem huko. Ndio tumerudi tena ameanza kusema sijui aliua mtoto akamzika sijui nini. Like anaongea story mingi like niko zile za mbona mtu hataki tu kurudisha tu vitu za yenyewe na amani. Na akidhulumiwa ndio mtaanza kusikia oh sijui Ray ni mbaya, sijui daktari ni mbaya, sijui BrightonTheePL ni mbaya. Lakini mwisho wa siku mimi na promise kitu moja. Huyu boy atalia. Ile kitu anatafuta atapata. Charity hata kama ni mpole, sasa hivi penye imefika sasa nyewe wenyewe mnaona Brighton sasa hataki kuhurumia, hataki kumhurumia. Kama ni kupiga atapiga, kama ni kulimana mangumi hapo aje walimane tu. Sasa hivi penye imefika hakuna kuhurumiana. Juu unahurumia yule mtu mwenye hakuhurumii. Huyu boy ni mtu sasa anajifanya mpole, anajifanya aongee, sijui ni kuroga ameroga ama sijui shida ni gani. Like huyu boy tu yuko, yani haeleweki. Haeleweki kabisa. Oh, mara unasikia alifanya ngono na mama mkwe wake, sijui like hazieleweki. Yani story pia si inatuchanganya. Lakini mwisho wa siku ni ile tu kitu yenye iko, justice lazima itapatikana. Charity lazima atapata mtu wake, lazima atapata doo zake. Sasa hii kama amemua naye, naye si hatutadanganyana, lazima tuna kiboko yake iko tu like bado tu maji inachemka. So guys, manze, to make sure tunaombeana mazuri, to make sure tunaombeana. Juu kazi si rahisi. Mwisho wa siku nasema justice lazima itapatikana na kila kitu itakuwa bie. So guys, kwa wale wanaowatch video manze, make sure mna subscribe manze. Unajua hiyo support ya kusubscribe manze inasaidia sana. Make sure una subscribe, make sure una comment. Hiyo comment yako bado hapo hivyo ndio tunaiangalia sana. Unajua ukisha niambia Ray fanya hivi fanya hivi, pia mimi nitaichambua niende niambie Brighton hivyo hivyo tu manze. So make sure una comment, make sure una subscribe, make sure una share hii video. Na make sure unaenda unawatch hiyo video yenyewe pale kwa BrightonTheePL. To at least unaweza kujua nini Ray alikuwa anaongelea hapa manze. Guys, sina mambo mengi ya kuongea, ni tu kwa leo. Tukutane next time. Nimerudi, sasa nimerudi na ubaya. Bye bye guys.